Mwafrika gani ya kusimama kuishangilia safari ya kwenda nusu fainali ile Julai ya tarehe 2 mwaka 2010? Kila mtu alijua kazi imeisha. Kwa mara ya kwanza Waafrika tunaenda nusu fainali. Mioyo yetu tumeificha nyuma ya kifua cha binadamu mmoja. Imani zetu tumezifunga pamoja na kamba za viatu vyake. Ni Asamoah Gyan na penati ya dakika ya 120, penati ya kutupeleka nusu fainali ya kombe la dunia. Afrika nzima ilinyanyuka kwa neno moja, Ghana wanakwenda nusu fainali. Hadi mzimu wa Kwame Nkrumah pale Accra ukanyanyuka kuwatazama wajukuu zake wakienda nusu fainali. Hata Jonas Savimbi alinyanyuka kaburini pale Muhango, Angola. Achana na Samora Machel, Jomo Kenyatta na Patrice Lumumba, wote walitoroka peponi kuja kuitazama Afrika ikitinga nusu fainali. Wahariri wa kampuni ya Jim Parsons Group pale Marekani wakawasha magari kukimbia ofisini, wanakwenda kuongeza kitu kipya katika kitabu cha kutunza rekodi za dunia, Guinness Book of World Records. Wanakwenda kuiandika timu ya kwanza kutoka Afrika kutinga nusu fainali ya kombe la dunia. Kila mtu anamkumbuka Kwadwo Asamoah aliyechuchumaa akitazama nyuma kuikumbuka safari ngumu ya kufika hapa. Kila mtu anaikumbuka miguu ya Anton Annan na Sulley Muntari pale katikati ya dimba. Wale wanaume waliubonda sana siku hiyo. Sijamsahau John Mensah na roho ya chuma kwenye ukuta. Sijamsahau Kingson na viganja vyake vya sumaku golini. Kila mtu anajua kilichotokea. Penalti ya Gyan ilikula besela na kwenda nje. Dunia nzima ilisikitika, kasoro watu wa Uruguay pale Amerika ya Kusini. Na yakumbuka machozi ya Waafrika pale Soccer City. Ila aliyeniliza ni mama mmoja kutoka Zimbabwe. Alienda Johannesburg kujifungua baada ya madaktari nchini kwake kumhakikishia mwanaye hawezi kupona. Alipofika huko wakamfanyia upasuaji vizuri, ila mwanaye hakuwa mzima. Madaktari walimwambia hawana uhakika na uhai wa mwanaye. Yule mama kwa imani kubwa akamuita mwanaye Ghana, akiamini kama jinsi atakavyoshinda kimiujiza, basi na mwanaye ataishi kimiujiza. Akiwa mzazi mchanga wa siku 7 tu, akatembea mpaka uwanjani kuishuhudia imani yake ikitimia. Ghana walipoteza. Aliporudi mwanaye hakuwa hai tena.